Haya, sema.
Asante waziri, nashukuru kwa msaada wa serikali. Mama yetu, mimi kwa jina naitwa Juliana Masai au Juliana Benedicto Oda. Mimi ni mkazi wa Gendabi na mimi ni mhanga katika hao walioathirika na mafuriko ya maji. Nyumba yangu pia imezolewa pale, hakuna hata kitu kilichobaki katika vyombo vyote pale. Nyumba yangu ilikuwa na umeme na maji na migomba, hakuna hata kitu kimoja kilichosalia.
Iko sehemu gani pale nyumba yako?
Pale karibu na RC.
Ah, pale karibu na kanisa. Ni pale juu ya kanisa. Ah, kwa hiyo ndo pale iliposomba nyumba ya mwisho, alafu ikaacha kanisa, Matope yakasimama pale, hayakwenda kanisani.
Matope yakasimama pale. Ndio, ile ndio nyumba yangu.
Sasa ndio maana umepona basi, kwa sababu ulikuwa karibu na kanisani.
Mimi niliondoka kabla ya mafuriko. Niliona wakati tukio yale mawe
yanaanza kuja ukakimbia.
Nilikimbia kabla, niliwaita majirani. Ile nyumba ya pili ndio nyumba ya dadangu ambao waliondoka watu sita.
Sasa wale hawakusikia?
Mume wa shemeji yangu nilimuita, alisikia. Lakini ni kama aliniambia kwamba anafuata watu ndani, anaenda kuwaita watoto. Wakati huo mimi na wale watu walioko pale kanisa la RC nikaungana nao tukakimbia mpaka kule chini karibu na shule ya Somali. Tulienda mbali sana. Ndio ndivyo tulivyoponea na baadhi ya watu tulikimbia. Lakini katika nyumba yetu hakuna kitu kilichosalia. Dadangu hayupo na watu na familia yake watu sita. Ndio mimi nikabaki na wale watoto wa marehemu, mmoja wapo akiwa kama yule Mlemavu.
Yule mlemavu.
Siku ile nilikuomba kwamba mimi sina namna ya kumlea, na wewe ukamchukua, na mkushukuru sana.
na mimi nikamchukua,
Kama Jenista sisi tunasema Mhagama.
Mnaniita Mhagama.
Waziri Mhagama.
Uko sahihi kabisa, yani ni Jenista Mhagama.
Kabisa, sisi tunamuita Jenista.
Mhagama maana yake ni nini kwa huko?
Sisi hatujui majina ya Ni kama Waziri Mhagama, sisi tunaita Waziri Mhagama.
Yani kwa kwenu.
Simnipe jina moja la huku kwenu basi.
Sisi tafsiri ya jina hilo si hatujui.
Kwa nini msinipe jina la huku kwenu?
Mchagulie kajina kazuri.
Nichagulieni kajina.
Shujaa wa huku Gendabi anaitwa nani?
Tunasemaga mtetezi wetu wa Gendabi.
Mtetezi wenu.
Sasa binti yetu wa Gendabi.
Binti yenu wa Gendabi.
Mzaliwa wa Gendabi.
Mmempa jina gani sasa la huko?
Kwa huko.
Ili niondoke nalo mimi nikamwambia waziri mkuu huyu sasa sio Janet tena wala Jenista.
Kwa sasa hivi hatujapanga jina.
Hamjapanga jina?
Ila mtapanga.
Tutapanga. Mtetezi, maana tunasema mtetezi wetu.
Simba?
Simba jike wa Gendabi.
Hali sasa ya baada ya kuwa tumemaliza hapa chakula na vitu vingine,
Ila sasa hivi tunaendelea vizuri. Tatizo ni kwamba sasa hivi kama kanisa letu hamna pale.
Pale la Roman pale.
Hapana, kanisa la TAG
lile la TAG. lile lililoondoka.
Sisi ni kwamba sasa hivi tunategemea shule. Tunaenda kuabudu Jumapili mbili, tuliabudia pale shule ya Dumana.
Dumana.
Sasa hapa sasa shule ikifunguliwa sijui tutaabudu wapi. Ndio tatizo letu pia. Na mchungaji wetu si pia hana makao kwa sasa hivi. Ndio changamoto tulio nayo pia, pale juu hamna umeme. Ndio changamoto tulio nayo. Na sisi wenyewe sasa hivi kama mtu kama mimi hapa sina hata chumba sasa hivi sijapanga kwa sababu hakuna. Tungeomba hata serikali tusaidie kwa miezi hii angalau, maana kama nyumba imezolewa chochote hamna kilichosalia ndani, utapanga chumba na nini wakati vitu vyote ulio nayo, mbegu ilikuwepo ndani. Sisi wenyewe tulivyotoka na zile night dress zetu ya kulalia ndio tulitoka hivyo hivyo, hatujabakiwa na chochote ndani. Hizi nguo tulizovaa ni ya watu, tulipewa na watu. Hatuna hata hela ya kuanzia tuseme tunalipa chumba. Ndio hayo tulio nayo, maumivu tulio nayo.
Lakini tukamwambiaje Mheshimiwa Rais?
Tunamshukuru sana, tunampongeza sana, maana hakuna Gendabi, hakuna siku ambayo imetulia gari haijapita Gendabi. Magari msururu, wafanyakazi wote, idara zote, kitengo zote zinafanya kazi. Tunashukuru sana. Tunamshukuru sana Rais wetu Samia Suluhu kwa tuangalia kwa tena kwa ukaribu sana. Na helikopta siku zote inazunguka, kama leo tu labda haijapita. Juzi ilikuwepo. Tunamshukuru sana maana ametuangalia sana. Hatukutegemea kuwa yeye ni kiongozi mwanamke, lakini amezidi sana. Uongozi wake ni bora Kuliko wanaume wote.
kuliko nini?
Hatuwezi kubishana na maneno yako bwana, maana ni kiongozi mkuu yule.
Pia muwasaidie viongozi wetu, maana wanalemewa kwa mara nyingine. Sasa hivi hapa tulipo Majina yetu tunaangalia kwamba bora mimi na familia 7, lakini wanaoonekana mimi ni mkuu wa kaya, watoto waliofuata ni watatu, nikiwa na watoto 7. Sasa hii baadaye sasa sijui ndio tulikuwa tunajadili.
Taratibu, taratibu.
Sawa.
Yaani hizi taarifa sio jamani, Gendabi. Sasa niwaambie hivi. Tulipokutana mara ya kwanza tulikutana kukabiliana na tatizo lililotukuta, si ndio jamani? Maana siku ile hapa tumekuja, mimi mwenyewe nimeenda kule, yani hakuna kinachoeleweka.
Ndio.
Na mnajua siku ile nimekuja hata hiki kituo tulikuwa bado hatujakifungua hiki. Yaani tuko na taharuki, yani sasa tunafanyaje? Kwa hiyo pale ikawa sasa ni maamuzi ya haraka haraka, tunafanya nini? Na Mheshimiwa Rais amesema wasipate shida yoyote wale ambao Mwenyezi Mungu ameamua waendelee kuwa hai. Kwa hiyo ile siku ya kwanza mnakumbuka ilikuwa tunahangaika, tunafanya nini? Haya, fungueni kituo Gendabi, fungueni Kateshi, sijui fungueni Gadana, kimbizana na mambo. Jamani, watu wapate mahali pakula, pakulala, magodoro, mablanketi. Mnajua haya yote yalifanyika toka siku ya kwanza. Sasa yale tuliosema kwamba tumehangaika mpaka mmepata yale huduma zile zote za mwanzo, kuwachukua wagonjwa wote walioumia, kuwapeleka kwenye mahospitali. Mheshimiwa Rais kaleta madaktari zaidi ya 67 wakatapakaa, wengine wanapelekwa Babati, wengine atakayezidiwa apelekwe Muhimbili. Gharama hiyo yote ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo yale yote mliokuwa mnatuona tunayafanya kipindi kile cha kwanza, ilikuwa tunakabiliana na jambo lililotokea. Tukawekana kwenye kituo hapa, tukajaa tele zaidi ya 200 ngapi? 40 hapa nafikiri, nakumbuka. Zaidi ya 240. Taratibu hali ikaanza kufanya nini? Kutulia. Hali ilipotulia, jambo kubwa la kwanza Gendabi, mnakumbuka, ilikuwa tujue walioko wazima wangapi hawapo. Yaani tunajiona sisi wangapi kati yetu hawapo. Si tulihesabiana mpaka tukapata mtu wa mwisho aliyekuwa kwenye matope na tukamtoa mpaka mtu wa mwisho. Si tulifanya hivyo ndugu zanguni? Tukamaliza. Sasa ikaja hatua nyingine, jamani, hivi hapa shuleni tutakaa mpaka lini? Hivi kweli sisi watu wote wale kuendelea kukaa hapa kuna usalama? Haya si maswali tulikuwa tunaulizana wote. Mvua linanyesha, magonjwa ya kuharisha ndio yameingia na magonjwa mengine. Kwa hiyo mwisho wa siku tukaona kwamba maisha yetu kama Watanzania ni maisha ya kindugu. Watu wakaanza kuchukua ndugu zao. Lakini jamani, alikuja waziri mkuu tena, waziri mkuu tulikuja naye mpaka hapa. Mimi mwenyewe yani kama ni Gendabi nadhani sasa hapa yani nimebakiza nini hapa sasa?
Hakuna.
Jamani, hapa Gendabi nimebakiza nini?
We simba jike wa Gendabi, kwa hiyo no, hamna matatizo.
Mimi ni mama wa nyumbani kabisa. Yaani hapa kimebakiza tu kimoja, labda mwenye ng'ombe yuko wapi? Tutapata eh? Kwa hiyo na mimi mwenyewe kila siku niko hapa. Tukasema basi watu waende wakakae tu na ndugu zao, na watu wakasema tuko tayari, na ndugu akasema wako tayari. Mimi nimefanya ibada kubwa sana na kanisa pale CP nini? Ile kanisa ya Gendabi sio ni kanisa gani?
AGT.
Ni AGT nadhani.
AGT.
Kwa mtoka mbali ni kanisa gani?
TAG.
Ni TAG.
TAG.
Maana ni ushirika pale. Tulifanya mkutano na wale waumini wote wakasema sisi tuko tayari kuwachukua ndugu na wana wote walioathirika na tukakae nao. Hiyo yote ilikuwa ni ile sasa kwanza kuendelea kuwaweka hapa mahali watu wote wenye maumivu haikuwa sawa. Unajua mnapokuwa wote wagonjwa alafu wote mnakaa pamoja, kila mtu akimtizama mwenzake anamuona mwenzake mgonjwa zaidi yangu, anaona haya maisha atakuwaje? Lakini tumeona leo nimerudi hapa tunapiga story mpaka tunapeana tano. Maumivu yameanza kufanya nini? Yameanza kupungua kwa sababu tumeshachanganyikana na ndugu. Lakini ikaja hoja, nilikuja hapa. Hoja sasa ni mavitu yaliyogawiwa. Mnakumbuka nilitoa tamko yagawiwe yote na watu wapewe. Yani kama mtu kama mdogo wangu anasema anaenda kuleta fuso, anaenda kuleta toyo, wagawieni. Haya ni mambo yao, na ndio mmeshuhudia hapa tunafanya nini? Tunagawa. Lakini narudi kusema alikuja Mama Samia na mlimsikia, hesabuni nyumba zilizoondoka zote moja baada ya nyingine.
Nyingine.
Mkisha zihesabu ni lazima twende tukafanya nini? Tukaone namna Ya kuwasaidia. Na ndio maana leo nimekuja na naibu waziri wa ardhi. Kwa hiyo kazi yangu kubwa iliyobakia ndio hiyo. Mambo mengine yataendelea kufanyika kwa kuzingatia kama kuna mtu anatuletea msaada, na naomba niwahakikishie kila msaada utakaoletwa unaowahusu nyie ni lazima ufike kwenu nyie wenyewe. Na kama ni msaada wa pesa, tutakachokifanya ni kujenga. Kama zinabakia ni lazima zije kwenu wenyewe. Kama zitaishia kwenye kujenga, tutatoa taarifa, na ni lazima nitoe taarifa kwenye gazeti, litaandikwa nchi nzima, watasoma kitu cha kwanza mpaka cha mwisho, na nyie wote mtakishuhudia. Sasa mama, wewe ulikuwa na watoto wangapi? Ziko taarifa wala hazitadanganya. Jamani, si tumetoka kwenye sensa mwaka jana? Kwani kwenye sensa kila mtu aliandikisha na watoto wangapi? Kwa hiyo kuna taarifa itasema uongo? Hamna. Bahati nzuri kwenye sensa safari hii tulifanya sensa ya kitaalamu.